Hawa mabosi wetu wa siku hizi hawa.
Ah.
Rafiki yangu wana mikwala kweli kweli, maana gari hii toka mchana tuagana ailete nioshe. Lakini babu ninavyokuambia ndo kazi inafika.
Aha. Ah.
Na mwenyewe yule pale kakaa chika na isubiri.
Ah, wewe?
Hapa nilipokula sijala ili mradi tafurahi. Babu wewe unatoka wapi? Naona leo nimesikia Yanga anacheza lakini naona unapita pita tu vipi?
Ah. Unajua ngoja ngojea muda kwa sababu muda bado kidogo, nasubiri muda hapa.
Ah, kumbe saa 1.
Saa 1 bado kidogo.
Ah, basi babu ndio gari chafu yani hata sijui kwa hili gari kwa wapi, siko kwa Wachina naona.
Sasa kwani nilikuwa nachukuliwa dukani usije ukanirogesha ndani naona.
Kumeshi. Babu haraka haraka hiyo.
Aha, lakini
Leta story ndio hivyo.
story kwanza hazipo kwa sababu sasa hivi naona hali ngumu bwana.
Kwa vile hatuna kitu inabidi kazi inapotokea tufanye au vipi?
Ndio hivyo hasa ninavyoona, lakini hichi gari hichi mwenyewe babu kalinunua milioni ngapi?
Ah, ni Wachina tu. Nilikuwa kutengeza barabara huko.
Ah. Kwa hiyo ndo hivyo eh.
Gari yote ina saru.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Hujambo?
Ah, oya.
Vipi baba?
Na anakaa wapi yule bwana?
Mzigo ule. Yule kaka nyumbani yule.
Anai bwana. Ndo kwanza ndo yani ndo kwanza yani ule.
Lakini mambo ya watu yale babu we. Hakai mbali yule.
Ah, basi acha nimfuatilie kwanza.
Yuko hapa hapa.
Wewe osha osha.
Babu, mfuatilie lakini wewe mambo ya siku hizi.
Mimi namfuatilia. Ah.
Ukifuata demu unafuata miaka 30 babu.
Amna, bora yani bora ukae yani.
Haya poa babu. Pamoja lakini ndio hivyo babu.
Salamu alaikum.
Alayhi salam, habari?
Nzuri, mama yupo?
Hayupo, katoka kaenda Nungwi, lakini sasa nimeacha mchele ule pale.
Mhm.
Ule mchele utachemsha kwa sababu yeye kaenda kudaukia kidogo kwa mama yake.
Mhm.
Akirudi
Mhm. Mhm.
chakula kiwe tayari. Mimi natoka kidogo naenda kutafuta kitoweo. Lakini nikirudi tena ile chakula tayari.
Haya poa.
Mchele ule pale utaandaa. Uwe makini nyumbani, uko peke yako.
Haya sawa.
Haya.
Naona baba akasema kaniachia mchele nichemshe, lakini siuoni, sijui kaweka wapi. Ah, kumbe ule pale. Upe fitina kwa sura yako, fitina kwa sura yako, kumbe ndani mna tope. Subiri kwanza ngachukue kuni. Karibu. Naam.
Asante mambo.
Poa nzima.
Fresh babako
Hayupo, katoka mara moja.
ana si kiu fulani hivi. Naomba akanisaidia maji.
Haya, karibu lakini upite.
Hamna shida.
Haya.
Yaani leo wala sio shida yangu maji. Kwa sababu maji pale nimekunywa lakini da na shida na yeye yani bwana.
Haya hapa.
Ah, Maitham tena nimehivi nimesimama.
Basi karibu ukae upite, maana jikoni mimi nina kazi.
Ah, asante. Maitham, asante sana kwa maji yako.
Asante.
Ila unajua nikwambie kitu?
Mhm.
Mimi toka upite pale yani ulipotoa salamu bado nimevutiwa kupenda sana. Na yani nisiwe ni mchoyo wa fadhila ni kwako. Ujue mavani ulivyo muonekano wako yani mwanaume wote lazima atakuona lazima yani akupate na kuambia akupende.
Asante.
Yani sijui niseme vipi yani kwa vile ulivyokuwa ni moyo wangu una furaha leo kukutana na wewe. Na yani nisiwe ni mchoyo wa fadhila ni kwako. Ujue Wanaume wote lazima atakuona, lazima ni akupate na kuambia nakupenda.
Asante.
Yaani sijui niseme vipi, yani kwa vile ulivyokuwa ni moyo wangu una furaha leo kukutana na wewe. Mpaka maneno yangu hayo sijazunguruka mbali, yani in short tunataka jibu lako wewe vipi?
Nimekusikia lakini babangu mkali sasa, na kwa time alizoondoka sasa hivi atarudi.
Sasa unajua kama babako mimi rafiki yangu yani, alafu mimi babako namweza kwa kila kitu yani. Unajua katika mapenzi yani ukiwa mtu unapenda yani husikii maumivu ya aina yoyote yani. Katika hilo swala la babako yani wewe achana nalo, lishamaliza. Wewe nikubalie tu usonge mbele na maisha.
Basi sawa, nimekusikia lakini kwa leo sitakupa jibu lako, kwa hiyo tukijaliwa kesho. Karibu.
Wapi?
Baba huyo sasa sijui itakuwaje, maana ndo ashatokea.
Wewe sasa tufanye.
Ndio haraka haraka vangu zangu.
Nishike nishike nishike. Bwana nakupata kwa mwanaume ile miaka 30 jela ile. Na sasa hii mikono yangu itakuwa vipi? Kidogo afadhali.
Kaa chini sasa. Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Je, habari?
Nzuri.
Je, vipi mbona pana wageni?
Huyu rafiki yangu ilikuwa tumeagana sasa, pale ulipokuja nilisahau kukwambia alienda hapo kwa ifi yangu.
Ah, rafiki yako.
Lakini bubu haongei.
Mm. Bubu. Mm.
Haongei.
Mm. Mm. Mm, huyu ni mwanangu huyo. Mm. Mm. Mm, nyam nyam. Nyam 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 nyam. Mm. Mm. Mm.
No, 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 no.
Mm. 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 Mm.